Ni wasiwasi wa wanandoa kwenye misingi ya ile ndoa yenyewe huwa inakuja jidhihirisha baadaye. Ni vipi? Kuna watu wengine katika kujenga kuelekea kwenye ndoa tunasema zinatangulia posa, lakini kipindi hichi wengine hufanya majaribio kabla ya kufungwa ndoa. Athari zake mbali ya kuwa ni tendo lenyewe dhambi, lakini ikitokea huyu mwanamume ameonja tendo la ndoa kabla kufungwa ndoa, athari zake huwa zinakuja baadaye kuchangia kuparaganyisha ndoa na familia. Inakuwaje? Wanaenda wakizoeana kidogo tu, baadaye huyu mwanamume anaanza kutilia mashaka harakati na mienendo ya mkewe. Anaona huyu mimi nilimtaka na akanikubalia hata kabla ya ndoa, hivi itakuwa ameishia kwangu tu au bado anaweza kumkubalia mtu yoyote mwingine? Sasa ikitokea katoka si nenda kwa shangazi, anaanza kufikiria hapana, huyu bwana mimi binafsi hata kabla sijamuoa nilimtaka kiunyumba na alinikubalia. Kwa hiyo inawezekana zoezi hili bado linaendelea. Shaka imejengwa kwenye msingi imara, kwa sababu nilimtaka na alinikubalia. Lakini pia inakuja na huyu mwanamke anaanza kumtilia mashaka huyu mumewe, yule si aliwahi kunitaka yule. Yani kila mmoja sasa inadhihiri kwamba mke anajua yule hayuko madhubuti, si imara, na mume hivyo hivyo. Hatimaye utakuta familia inapaganyika, sababu wakishaanza kutilia mashaka hawa, malezi hayasimamiwi, ushirikiano unakuwa haupo, ile dhana ya kushauriana inakuwa haipo, jambo linakuwa shaghla